Dalili arthritis, maumivu ya viungo na sababu zinazosababisha. Arthritis au maumivu ya viungo ni hali inayohusisha maumivu, uvimbe na ugumu katika viungo vya mwili. Hali hii inaweza kuathiri viungo mbalimbali kama vile magoti, mikono na mabega. Maumivu haya yanaweza kuwa ya muda mfupi au ya kudumu na yanaweza kuathiri ufanisi wa maisha ya mtu. Dalili za arthritis, maumivu ya viungo. Maumivu katika viungo, hii ni dalili kuu ya arthritis. Maumivu yanaweza kuwa madogo au makali na yanaweza kuongezeka wakati wa shughuli au hali ya hewa baridi. Uvimbe katika viungo. Viungo vinavyoathirika mara nyingi huwa na uvimbe na kutokufanya kazi kama kawaida. Ugumu wa viungo, hii hutokea hasa asubuhi na inaweza kuendelea kwa muda mrefu, ikifanya iwe vigumu kwa mtu kufungua vidole au kusogea viungo vya mwili. Hali ya uchovu, watu wengi wanaougua arthritis wanapata uchovu wa mara kwa mara. Kuharibika kwa muundo wa viungo. Hii ni dalili inayojitokeza wakati ugonjwa unavyoendelea na viungo vinaweza kubadilika au kuwa na umbo lisilo la kawaida. Sababu zinazosababisha arthritis. Umri. Arthritis ni zaidi ya kawaida kwa watu wazee. Umri mkubwa unahusishwa na kupungua kwa ufanisi wa viungo. Heredity, familia inaweza kuwa na historia ya arthritis na baadhi ya aina za arthritis ni za kijeni. Jeraha au maumivu ya awali. Maumivu ya viungo yanaweza kutokana na jeraha la zamani kama vile kuvunjika au mshipa wa damu kuharibika ambao unaweza kusababisha arthritis baadaye. Kinga ya mwili. Hali ya kinga mwili inayoshambulia viungo kama vile rheumatoid arthritis au psoriatic arthritis, ambapo kinga mwili inashambulia viungo wenyewe. Mazoezi ya kupita kiasi au mzigo wa ziada. Kufanya kazi nyingi au kuchukua mzigo mkubwa kwa viungo kunaweza kuleta shida. Kwa mfano, watu wanaocheza michezo ya aina fulani au wanaobeba vitu vizito mara kwa mara wanaweza kuwa katika hatari ya kupata arthritis. Uzito mkubwa, obesity. Uzito kupita kiasi huongeza shinikizo kwenye viungo, hasa magoti, na unaweza kusababisha au kuzidisha hali ya arthritis. Kuishi kwa kutegemea dawa. Watu ambao wanatumia dawa fulani kama vile steroids kwa muda mrefu wanaweza kuwa na hatari ya kupata aina fulani ya arthritis. Infection. Maambukizi katika viungo yanaweza kusababisha arthritis, mfano septic arthritis, ambapo bakteria au virusi vinashambulia viungo. Aina za arthritis. Osteoarthritis, aina hii inahusisha kuvunjika kwa cartilage, nguo inayofunika viungo, na inaathiri zaidi watu wazee. Rheumatoid arthritis ni hali ya autoimmune ambapo kingamwili inashambulia viungo na inaweza kuathiri viungo vingi kwa wakati mmoja. Huu ni mpangilio wa chakula wa siku 21 uliojaa vyakula vya asili na vina antioxidants, omega-3 fatty acids na vitamini muhimu. Wiki ya kwanza, siku moja mpaka siku ya saba. Siku ya kwanza. Kiamsha kinywa, uji wa shairi na matunda like blueberries na apple. Ongeza chia seeds kwa ajili ya omega-3. Mlo wa mchana, saladi ya spinach, nyanya, avocado na samaki wa mafuta, mifano salmon au sardines. Ongeza mafuta ya olive kwa ajili ya omega-3. Mlo wa jioni, kuku aliyeiva na mboga za majani, brokoli, kabichi na karoti na quinoa. Siku ya pili. Kinywaji cha asubuhi, smoothie ya spinach, kiwi, parachichi na maziwa ya almond. Mlo wa mchana, saladi ya mchanganyiko wa mboga za majani, matango, pilipili hoho na samaki wa mafuta like tuna. Mlo wa jioni, mboga za kukaangwa kama brokoli na maboga na tofu. Siku ya tatu. Kiamsha kinywa, mayai ya kupika kwa mafuta ya olive na mboga za majani. Mlo wa mchana, saladi ya mchanganyiko wa matunda, pomegranate, strawberries na zabibu pamoja na mboga za majani. Mlo wa jioni, samaki wa mafuta kama vile salmon na mboga za kupikwa kama karoti na mboga za majani. Siku ya nne. Kiamsha kinywa, oatmeal na mafuta ya coconut, mbegu za chia na matunda ya msimu. Mlo wa mchana, saladi ya spinach, maharagwe na avocado. Mlo wa jioni, kuku aliyeiva na viazi vitamu, sweet potatoes na brokoli. Siku ya tano. Kinywaji cha asubuhi, smoothie ya papai, ndizi na chia seeds. Mlo wa mchana, samaki wa mafuta, salmon na saladi ya matango na avocado. Mlo wa jioni, mchicha na viazi vitamu pamoja na samaki wa mchanganyiko wa mafuta. Siku ya sita.
Kiamsha kinywa, uji wa shairi na matunda ya msimu na mbegu za flat. Mlo wa mchana, saladi ya kabichi, majani ya spinach na mchele mweupe au brown rice. Mlo wa jioni, kuku wa kukaanga kwa mafuta ya olive na mboga za majani. Siku ya saba. Kinywaji cha asubuhi, yogurt ya asili na matunda ya msimu. Mlo wa mchana, mboga za majani na samaki wa mafuta. Mlo wa jioni, supu ya mboga za majani na saladi ya quinoa na avocado. Kupata ushauri na mpangilio wa chakula na mchanganyiko maalum wa tiba vinavyosaidia kuondoa dalili arthritis, maumivu ya viungo. Bonyeza link chini.